Ndugu Waislamu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Watukufu wa Islam, mada iliyokuwa mbele yetu, Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kitabu hiki kiliteremshwa katika karne ya 7 katika mazingira yale ya kijangwa ya kijahilia, katika wakati ule na muda ule na zama zile, mbele ya watu wale na muhalimule. Kitabu hiki toka kilipoteremshwa mpaka hivi leo tayari zimekwisha timia karne 14, miaka 1400 imekwisha timia. Qur'ani toka ilipoteremshwa mpaka hivi leo hajawahi kutokea mgunduzi yeyote yule wa fani yoyote ile ya kiilmu au mtafiti yeyote yule akaja akathubutu kusimama na kusema, kuiambia dunia ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani katika karne ya 7 imekuja kuonekana ya kwamba jambo hilo si sahihi. Haijawahi kutokea na haitotokea mpaka ulimwengu huu unamalizika. Karne ya 7 wanasema ni centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Haya yote yanayosemwa leo na wanasayansi, wagunduzi mbalimbali, watafiti mbalimbali, yalikuwa bado hayajasemwa, yalikuwa bado hayajajulikana. Ilikuwa hakuna television, hakuna simu, hakuna radio, hakuna satellite, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu. Karne ya 7 vitu hivi vyote vilikuwa bado havijavumbuliwa. Darubini ya kwanza yavumbuliwa katika dunia, katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Kitabu hiki kiliitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu, ndio inakuja kuvumbuliwa darubini ya kwanza. Na haya yote haya yanayosemwa na wanasayansi na watafiti mbalimbali na madaktari mbalimbali, hawawezi wakasema mpaka kiwepo chombo kinachoitwa darubini. Karne ya 7 wanasema ni karne ya giza la kiilmu. Karne ya 7 ndio karne ya mwangaza wa kiilmu. Haya yote yanayojulikana leo, yanayosemwa leo, yanayotumiwa leo, yalisemwa karne ya 7 na kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Na tamko la kwanza lililokuja katika zile aya 5 za mwanzo zilizomteremkia Mtume sala sallama, tamko la kwanza lilikuja iqra, soma. Maana yake hii ndiyo enzi mpya, ndiyo millennium mpya, ndiyo new generation mpya ya kusoma, ya maarifa, ya science na teknolojia. Ndio hii. Hii karne ya 20 na 21 wanayosema kwamba ndiyo karne ya science na teknolojia, hii ni karne ya matumizi, inayatumia yale yaliyosemwa karne ya 7. Moja katika mambo ambayo Qur'ani ilisema karne ya 7 Na jambo hilo likaja likapata upinzani uliokuwa mkubwa na watu wa Ulaya. Qur'ani ilisema ya kwamba watu wa peponi na wa motoni watazungumza, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watu hawa watazungumza, na sio kuzungumza tu. Qur'ani ikasema wataonana, watu wa peponi watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni watawaona watu wa peponi. Na si hivyo tu, Qur'ani ikaja ikasema kwamba watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kile miongoni mwa vitu walivyoruzukiwa watu wa peponi, wapewe watu wa motoni. Watu wa peponi watawajibu watu wa motoni ya kwamba vitu vyote vilivyomo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500, tena kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri maili 168,000 kwa sekunde kutoka lilipo jua letu mpaka tulipokuwepo sisi katika sayari yetu inayoitwa dunia ni maili 95 milioni. Mwanga wa jua unatumia dakika 8 kufika hapa, dakika 8. Gari lenye uwezo wa kwenda maili 100 kwa saa likisafiri kwenye umbali huo litasafiri zaidi ya miaka 100 ndiyo liweze kufika, lakini mwanga wa jua watumia dakika 8. Umbali wa jua letu na sayari ya mwisho ambayo ni ya 9, Pluto, wao walisema hii ndiyo sayari ya mwisho ya 9. Qurani ilivyoteremka ilisema sayari zipo 11 katika sura ya 12 surati Yusufu aya ya 4, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidina. Na wakumbushe habari hii wakati aliposema Nabii Yusufu alayhi salatu wasalam kumwambia baba yake, e baba yangu, hakika mimi nimeona sayari 11. Kaukab ni planet, ni sayari. Nimeziona 11, nimeliona jua na mwezi, vyote vinanisujudia. Wao walisema sayari ziko 9. Sasa hivi wamekuja kuziona tena nyingine 2. Maneno ya Qur'ani yametimia ya kwamba sayari zipo 11. Sasa umbali wa kutoka jua letu mpaka sayari ya 9, ule umbali wa dunia na jua maili 95 milioni, inabidi uwe mara 40. Ndiyo umbali wa kutoka jua na sayari hiyo ya 9 ya Pluto. Mwanga wa jua unasafiri kufika kule unatumia takriban karibu masaa 5. Ni masafa marefu namna gani? Mwanadamu hata 1% ya anga bado hajaifikia. Hata ile 1% ya anga hajaifikia. Sasa umbali wa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light.
Na Qur'ani ikaja ikasema mapana ya pepo katika sura ya 3 Al-Imrani aya 133, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqina, nafanyeni haraka kuyaendea maghfira ya Mola wenu, kutaka msamaha kwa Mola wenu, na pepo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo kutoka hapa katika ardhi mpaka kufikia uwingu wa kwanza ni mwendo wa miaka 500, nao kwa mwendo wa light. Qur'ani inakuja kueleza ya kwamba katika masafa marefu kama hayo watu watazungumza, wataonana, kila mmoja akiwa upande wake, watu wa peponi wakiwa peponi na watu wa motoni wakiwa motoni. Watazungumza katika masafa marefu kama hayo na wataonana. Watu wa Ulaya walikuwa ni wa kwanza kuyapinga maneno haya ya kwamba haiwezekani katika masafa marefu kama hayo watu waweze kuzungumza na waweze kuonana. Wakasema kitabu hiki kichukuliwe kitiwe kwenye sanduku, lifungwe lile sanduku kwa kufuli na ufunguo, alafu ule ufunguo ukatupwe baharini. Maana yake kwamba hakina nafasi ya kuwepo katika dunia. Yaani haya maelezo yalikuja kuonekana kama vile habari ya Abu Nuwasi vile au za paukwa pakawa. Katika masafa marefu kama hayo watu wazungumze na waonane. Kipindi hiki ilikuwa bado television haijavumbuliwa, radio haijavumbuliwa, simu haijavumbuliwa, satellite haijavumbuliwa, hakuna email, hakuna Facebook, hakuna WhatsApp, hakuna kadha, hakuna kadha, hakuna kadha. Vilikuwa vitu vyote hivi, vyombo hivi vyote havijavumbuliwa bado katika dunia. Watukufu wa Islam, Qur'ani ndio inakuja inasema maneno haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema jambo, Waislamu wao kazi yao ni kusema sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhul karim. Amesema kweli Mwenyezi Mungu mtukufu, amesema kweli mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu waliamini maneno haya kwa kuwa yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yamesemwa na kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Waliamini na kuyakubali, na ndivyo ilivyo Qur'ani. Utafika wakati yale yaliyosemwa na Qur'ani watu wakaja wakayavumbua, wakagundua katika dunia. Basi wakati huo ukifika, Waislamu husema sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale yaliyosemwa ni haya, leo yametimia.